Nataka sasa niwaulize swali, na hili swali mnijibu kiufundi, tusijibu tu kwa mtazamo.
Makubwa. Yeah. Yeah.
Kwenye makosa ama mtu kuperform vizuri, mtu anaanza vibaya msimu fulani, unashangaa baadaye kawaka. Mwingine anaanza vizuri baadaye ka drop. Kiufundi inatokana na nini? Sasa majibu hayo mtakayotoa kiufundi ndio yatatupa picha kwamba je, kuna wakati mchezaji anaweza akabadilika ama mchezaji asibadilike. Hebu tupe majibu Hans, kiufundi, si mtazamo.
Kwenye issue ya kiufundi kuna kitu kinaitwa adaptation time.
Yes.
Kamara ametoka nchi tofauti na ya kwetu. Na inawezekana hali ya hewa, mazingira, kacha na nini, vitu ni tofauti. Kwa hiyo akawa anahitaji muda wa kuadapti. Lakini inawezekana ameshindwa kuingia mchezoni haraka. Maybe amecheza msimu uliopita akiwa na injury ambayo sisi hatujui, kwa sababu tumeona wachezaji wengi wanacheza msimu mzima wana injury. Baadaye ndo wanakuja kusema kwamba walikuwa wana injury zinawasumbua. Inawezekana ni sababu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, Juma.
Ndio.
Unaweza ukampa room ya kuimprove zaidi mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji.
Ndio.
Lakini beki na golikipa ni eneo ambalo liko sensitive sana.
Ambao hawezi kuprove.
Unajua kiungo mshambuliaji anaweza akapoteza pasi. Kuna backup ya center back, kuna backup ya 6. Watamsaisha makosa. Kuna backup ya kipa.
Lakini ni kosa taisha fanyika.
Kiungo mzuiaji anaweza kufanya kosa, center back na kipa wakamsaisha. Golikipa ukifanya kosa, mpira kambani. Eneo la goalkeeping ni eneo ambalo unatakiwa kuwa makini sana, na ni eneo ambalo unaona mpaka walimu wa makipa wanaajiriwa. Kipa tunamtaka concentrate kwa dakika zote, kwa sababu one mistake one goal. Mimi nakubaliana na Evans na Ashraf kwamba Kamara ni kipa wa kawaida, na hii kauli mimi nilizungumza mwishoni mwa msimu uliopita kwamba tukiangalia namba, kwa sababu tumezoea kuwapa tuzo za golikipa bora makipa ambao wana clean sheets nyingi, lakini kiuhalisia individual performance Yona Amos alikuwa na msimu mzuri kuliko Kamara.
Kweli.
Kwani Kamara amecheza misimu mingapi?
Mimi nakwambia ukweli, ni msimu mmoja.
Kwa nini tusiamini kwamba anaweza akawa na nafasi ya kurekebisha makosa kwenye msimu mwingine?
Sasa mimi siko kwenye, sijakataa kwamba hawezi kurekebisha makosa.
Umesema unaungana nao, manake Evans alisema yeye anaona pale ndo Kamara amefika mwisho.
Mimi ambacho nimeungana nacho ni kusema kwamba ni kipa wa kawaida. Ni kipa wa kawaida kutokana na performance yake ya msimu uliopita. Makosa baada ya makosa. Leo amezungumzia mechi ya Coastal Union. Nitawakumbusha mechi ya Al Masry. Unakumbuka ile mechi ya Misri? Ndio huyu Kamara aliyetengeneza mlima wa goli 3 kwa Simba. Kama unakumbuka zile goli 2 za Masri zote ni za Kamara away from home. Kuna mechi ambazo Simba imebidi wafanye kazi ya ziada kutoka kufungwa goli 1 kurudi mchezo.
Nataka sasa niwaulize swali, na hili swali mnijibu kiufundi, tusijibu tu kwa mtazamo.
Makubwa. Yeah. Yeah.
Kwenye makosa ama mtu kuperform vizuri, mtu anaanza vibaya msimu fulani, unashangaa baadaye kawaka. Mwingine anaanza vizuri baadaye ka drop. Kiufundi inatokana na nini? Sasa majibu hayo mtakayotoa kiufundi ndio yatatupa picha kwamba je, kuna wakati mchezaji anaweza akabadilika ama mchezaji asibadilike. Hebu tupe majibu. Nilikuwa najiuliza kitu kimoja kwamba kwa nini Simba wanakuwa na makipa ambao ni wakubwa wote kwa wakati mmoja. Hii inaweza ikawa inamfanya mwalimu afikirie mara mbili mbili kufanya rotation kwenye eneo ambao ni very sensitive sana, na ukiangalia kote makipa, ile eneo la goalkeeping sio eneo ambalo makocha wengi wanapenda sana kufanya mabadiliko ya watu na nini, lakini wanakwenda mapapa wawili pale.
Kufanya majaribio mabadilisho.
Kwanza tuwapongeze kwa kuwa na magolikipa wawili ambao wana huo ubora. Timu kubwa zinakuwa na wachezaji wenye ubora kwenye kila idara ili kukaribisha huo ushindani. Kwangu mimi nimependa kwanza kumuona Yakubu akienda pale kwa sababu ni mshindani kabisa wa Kamara. Kamara ni goalkeeper wa kawaida. Yes, Kamara ni goalkeeper wa kawaida.
Wa kawaida manake ni
Yaani sio kwamba ni top goalkeeper au sio kwamba goalkeeper wa chini. Ni kawaida.
wa kawaida hatishi.
Yani hatishi yani. Sijui unanielewa?
Kama Onana.
Yani Onana pia naye siku hizi amekuwa tu goalkeeper wa kawaida. Natolea mfano, unajua kuna sehemu Juma ukienda ukiangalia performance ya huyo unaenda kucompete naye, Unasema hapa kazi ipo. Sijui unanielewa?
Brother, national team material yule.
Imagine sawa, tunaangalia performance, hatuangalii kuitwa national team. Kuna wachezaji
Na wanaoitwa national team hawaitwi watu manani tu.
Juma, inategemea pia competition ya goalkeeping kwenye hilo eneo Juma, si
Mangarangara.
Kwani
ndio?
Kwenye hiyo taifa.
Kwani naomba ni
muulize Ashraf, kwani Onana vipi? Si Mangalangala? Mbona anaitwa timu ya taifa?
Vipindi tu vya Onana anapitia.
Juma,
Kipa gani yule?
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Anafanya makosa kila siku.
Sawa? Tunaangalia makosa unayoyafanya kila kukicha, si ndio? Na hapo ndo kawaida unapokuja. Kuna moment timu inakuhitaji wewe kama top goalkeeper uweze kuisaidia timu iweze kupata alama muhimu, si ndio? Kwa hiyo kama unafanya makosa yale yale ambayo yanajirudia kila siku, tunakutoa kwenye kuwa top goalkeeper, unakuwa goalkeeper wa kawaida. Sijui unanielewa?
Na wakati huo namba zinakubeba ama na namba hazikubebi?
Namba, ujue mimi naweza nikawa tofauti kidogo.
Nijibu kwanza, namba zipo.
Namba zipo, namba zinakubeba.
Na yes.
Utazungumzia clean sheet, si ndio? Clean sheet sio issue ya goalkeeper peke yake. Tunazungumzia issue ya defending pia. Una ma center back ambao wana huo uwezo mkubwa wa kuzuia, lakini pia timu yako haifikiki kirahisi. Maana yake kupata clean sheet ni kitu cha kawaida Juma. Unanielewa?
Hiyo si lakini ni sawa sawa na mimi nitumie simu yako kubetia afu aliyekula nani?
Yaani kupata clean sheet ni si wewe kama mkeka umekula ndio.
Wewe sio mimi niliyeweka.
Sasa no.
Kampuni namtambua nani?
Sasa achana na mambo ya kubeti bwana Juma.
Kampuni namtambua Ashraf.
Tunazungumzia Juma, nisikilize. Usitake kulitoa kwenye reli. Sawa eh? Pointi ambayo nakwambia kwamba Kamara ni golikipa wa kawaida, si ndio? Kutokana na mwendelezo wa makosa ambayo anayafanya. Tumeshamshuhudia kwenye mechi kibao, mpaka kuna mechi alikuwa anafukiana na Ngoma kwenye
Nataka sasa niwaulize swali, na hili swali mnijibu kiufundi.
Makubwa. Yeah.
Tusijibu tu kwa mtazamo.
Yeah.
Kwenye makosa ama mtu kuperform vizuri, mtu anaanza vibaya msimu fulani unashangaa baadaye kawaka. Mwingine anaanza vizuri baadaye ka drop. Kiufundi ina
Wote, tukubaliane wote.
muda mchache ujao Ashraf utatoa
Mechi za Simba na Yanga, yani mechi nyingi za Simba na Yanga, wao ndio wanakuwa favorite kwenye huo mchezo.
Tunamzimia mic.
Wanafanya makosa mengi sana hizi timu, ila wanaowaadhibu ni wachache. Leo tunazungumza, ukiangalia mechi za ligi kuu, Simba, Yanga, sijui angalia Azam, wanakosea sana, ila wanacheza na timu ambazo kutumia hayo makosa kuwa faida ni watu wachache. Na ndio maana ukiangalia hata nature ya magoli yanayofungwa ni kwa sababu ya umakini unakuwa mdogo, akiamini hawa watu hawezi kufanya chochote ambacho kinaweza kuleta madhara kwetu. Amefungwa magoli mengi sana near post. Amefungwa magoli mengi mbali ambako tukio toka linaanza anaona, ila kwa sababu ni timu ambazo zenyewe muda wote mchezo uko kwao, kuna baadhi ya matukio yanatokea, watu wanakuwa kama wamesizi, hawaelewi ni nini kinaendelea. Na ndio maana kwenye mechi za kimataifa, angalia kinachotokea kwenye mechi za kimataifa na kinachotokea kwenye mechi za ndani, unakuta ni performance mbili tofauti, kwa sababu kule watu wako serious, wanajua muda wote unakaangwa. Ila huku kwetu unacheza na sijui unacheza na mbao, muda wote mbao wamekaa golini kwao, wanahofia hii ni Simba, ukijifungua tu watu wako kambani.
Asante.